Mtazamaji wa S500 TV, unaona hapa ndio mandhari ya makombe ya klabu ya Young Africans.
Hii hapa ni reception ya kwanza ambayo ndio watakuwa wanapitia kuingilia. Hii na makombe yote ya Young Africans, baadhi yako hapa. Toa kombe la kwanza ambao rais amesema ilishinda Yanga mwaka 68 ligi ya taifa. 68. Ndugu yangu Abdul Dunia ulikuwa hujazaliwa. Sio unasikia tu historia Yanga ilichukua kombe, hii ndio ilikuwa kombe la ligi ya taifa. Unaona bado lipo mwaka 68 lilitunzwa vizuri. Tukachukua 69, tukachukua 70, tukachukua 71 ligi ya taifa. Baada ya hapo unaweza makombe yote ambayo Yanga amechukua. Hiyo ilikuwa championship daraja ya kwanza 80, 80. Hiyo Women Champions mwaka 2017 tulichukua daraja ya kwanza. Hapa ni ligi daraja ya kwanza, of course inaendelea mpaka baadaye ikaja kuitwa Premier League. Kote huko Young Africans tulichukua. Mapinduzi hayo, Mapinduzi Cup, Mapinduzi Cup, kila aina ya taji ambalo Yanga ilishawahi kugombea imechukua hapa. Kipindi cha Vodacom na nini na nini na nini, unaona. Mpaka kombe sijui la CCM ilianzishwa tukabeba, liko hapa mfano wake mwaka 2002. Pia kombe la Nyerere mwaka 99 tulibeba. Kombe la Nyerere mwaka 94 liko hapa. Yote haya ni makombe ambayo ya kwa saizi ukija mgeni hapa, cha kwanza unakutana na historia ya Yanga inakukumbusha makombe ambayo tumechukua. Pia ni baadhi ya makombe ambayo tuliyapata. Makombe tuliyapata haya, Mapinduzi. Na ukifika sasa hivi kule, usije ukawa unapotea njia unakuta kuna logo ya Yanga inakukaribisha hapa. Kama umekuja Yanga. Yaani ukifika tu kule unakutana na logo hapa inakukaribisha kama umekuja Yanga. Sawa.
Msaada wangu umeishia hapa ndugu yangu. Msaada wangu umeishia. Msaada umeishia hapa.
Kumbe na wewe ulikuwa na msaada.
Ukiingia pale mlangoni ukifika, kama mtu umechanganya kidogo timu, ukifika unakutana na logo ya Yanga inakuangalia. Na pia ndio ukubwa wenyewe. Kwa kutoka leo akitokea mtu anawaambia timu yetu ina makombe sijui 9, ina makombe sijui 10 na ngapi, waambie yako wapi makombe ya Yanga nimeyaona. Si mmeyaona makombe ya Yanga? Mkawaulize watu, nyinyi mmechukua makombe sio mwaka 50, yako wapi? Makombe ya Young Africans yote yale wapi? Njoni huku.
Tunaendelea kufanya ukaguzi wa eneo hili.
Niwaambia kwa mfano pia kuniona sasa hivi unavuka mageti matatu. Geti la kwanza mmeliona, si ndio? Mmeona geti la kwanza? Geti la pili ni hili hapa.
La pili ndio hapo.
Hili hapa. Ukifika hapa geti la pili unapitia. Hii ni reception nyingine ukiwa unaingia sasa kwa watendaji. Tupo na dada yetu wa administration hapa, kiongozi wetu kabisa wa utawala, dada yetu Mariam yuko hapa. Yuko hapa dada yetu wa finance Justina, ana ofisi yake, nitawapeleka kule mkamuone. Lakini ukifika hapa mlango wa pili pia unaeleza shida zako, umekuja kufanya nini, unasikilizwa hapa. Alafu unaingia kwenye post kama kazi. Karibuni. Hii sasa ndio setup ya ndani. Hapa kuna media team ambao wanakaa, vijana wangu wote wako hapa.
Hii ndio ofisi ya media team.
Vijana wangu wa media team wako hapa, lakini pia kuna watu wa masoko ambao wanafanya kazi wa karibu, tuko nao hapa. Hii unaona hapa ni ofisi ya mtu wetu wa PR Zayana ametoka. Hii hapa ni conference ndogo, vikao kwa mfano media, vikao vya media houses, tunakutana hapa kufanya vikao vya media. Au kuna department ya kufanya vikao inakuja kwenye ukumbi huu inafanya vikao. Hii ndio ofisi yangu.
Hii ndio ofisi yako.
Sio unakuwa tu msemaji una ofisi au msemaji wewe una meza na kahawa. Hii ndio ofisi ya msemaji.
Okay.
Na ina maputo.
Haya maputo si leo tu tunatoa.
Hii ndio ofisi ya msemaji wa Yanga. Mwenyekiti wa wasemaji, hili ndio ofisi lake sasa. Mwenyekiti wa wasemaji bana fika, hii ni ofisi lake. Kwa hiyo kuna milango mitatu mpaka unifikie hapa.
Okay, na kapicha iko.
Hii picha yangu imetangulia hapa, picha ya msemaji iko ofisini. Baada ya miezi kadhaa mbele itakuwa na picha ya mke wangu nitaongeza, itakuwa pacha hapo. Itakuwa nafanya kazi nikichoka namgeukia wife. Namcheki wife, mambo yanakwenda vizuri. Unakuwa msemaji huna ofisi. Yaani wewe una kiti na meza na kahawa, hauwezi kuwa msemaji wa timu. Mwenyekiti wa wasemaji, hii ndio ofisi yangu. Umeona kabisa hapo mlango, huo mlango ni automatic. Unaweza ukaamua ublock.
Watu wasingeingia, afu kuna AC kidogo kichoka, unabonyeza unazidisha au unapunguza. Kawaambieni ukweli.
Asa utaona?
Kawaambieni ukweli kwamba tumefika kule msemaji ana ofisi lake. Na sio msemaji unabeba ofisi yako na kompyuta mkubwa. Kwa na vitu rahisi kama hivi.
Portable.
Yeah. Fanya vitu vinaendelea hapo. Sio unakuwa ofisi za kizamani, hilo. Nini unatisha watu, vitu viko humu sasa hivi taratibu. Ile ofisi ya msemaji sasa. Hapo tunakutana kama nataka na appointment mnakuja hapa nawakaribisha.
Tunakuja kwa interview zetu hizo tulikuwa tunafanya.
Sio huku interview ni kule nitakwenda kuwaonyesha.
Ah, okay. Na Maputo asitutoe ndio leo tayari.
Atoke hapa. Atoke. Unajua kuna leo tumefanya uzinduzi wa jengo. Na bado kuna uzinduzi wa ofisi ya msemaji na yenyewe itakuja. Itakuja. Kwa hapa ni pool, tutakuwa tunaangalia mechi zikiwa zinachezwa, kwa mfano ligi inaendelea.
Tunakufuata ni wapi sasa?
Nataka tupate update. Hii ni eneo tutakuwa tunapumzia kwa ajili ya kuangalia mechi zikiwa zinachezwa. Hii ni mechi ya Yanga na El Merreikh. Tunaangalia kidogo.
Pale amekuja Rwanda ilikuwa.
Ilikuwa Rwanda hiyo. Kwa hiyo ni eneo letu pia.
Kwa shaka kuanzia
HR mwenye upendo kabisa. Ndio maana nimekuta nakula nimechukua. Na Yanga ina HR mnamuona lakini
Mashallah.
timu nzuri HR malizia.
Mzuri.
HR yetu Najma yuko hapa na muda wote anadili na makaratasi tu.
Ya kwa proof.
HR mchomi. Yo.
Na huku ni wapi?
Yo. Mwalimu. Huku kuna ofisi mbili. Kuna ofisi ya rais na kuna ofisi ya mtendaji mkuu. Sorry sir, just few minutes. Hii ni ofisi ya mtendaji mkuu wa Yanga kama mnavyoiona, Mr. Andre Mtine, na tayari tumezindua ofisi na vikao vinaanza. Unaona mzee Mtine yuko kwenye vikao na mkurugenzi wa masoko na mkurugenzi wa fedha. Tayari vikao vinaendelea. Yaani tumezindua tu na immediate kazi zinaendelea.
Zinaendelea.
Hii ndio Yanga ya kisasa ambayo tunawaambia. Kwa hiyo ndio ofisi ya mtendaji mkuu na ina masofa yake.
Unaweza kufika kwa kupumzika.
Pumzika kidogo, utapiga story na babu, unakaa hapa, piga story, mambo yanaendelea.
Unapiga sasa na nani?
Babu yetu, yupo. Bwana mkurugenzi wa fedha ofisi yake ndio iliyofungwa kule. Tutawapeleka. Huyo ina hela nyingi, kwa hiyo haiwezi kuwa wazi. Hapo ni dola, yes. Kwa vikao vinaendelea huko. Hii ni ofisi ya president. Lakini kwa sababu wanakula kula huko hatuwezi kwenda kwa ajili ya logistics. Hii nitaweza mje muone ofisi ya rais inafananaje. Twende huko mapeleke eneo lingine. Studio yetu hapa Yanga. Ndio hili eneo. Kwa watu ambao mnafanya TV, mnafanya hivi, mnakuwa mnaelewa matumizi ya studio. Ndio hii ambayo tumeitenga hili eneo. Na wale wote ambao mlikuwa mna maswali maswali na maswali na Yanga sio inafanya fanyaje, studio hii itakuja kuzalisha vitu bora kabisa ambavyo vitaingia kwenye historia ya klabu yetu. Njooni huku.
Ivesha hapa binamu afu.
Vision pia ya club iko hapa. Hii ndio jengo la klabu ya Young Africans na hii ndio ofisi yetu ya board meeting. Kwa wanakutana hapa jumbe. Yaani sasa hivi ukisikia Yanga ina mkutano wa kamati ya utendaji, hatuazimi tena eneo. Wanakuja hapa wanajifungia, wanafanya vikao. Nasikia AC inapopiga hiyo.
Haya.
Haya, kwa hiyo hapa kwa sababu vikao ni vizito, AC nao ni kali kidogo. Piga vikao vizito, napiga na upepo hapo, napiga piga chai, mambo yanaendelea.
Tofauti ya eneo hili la mkutano na lile ambalo tumeliona pale ya media tu.
Ile pale ni kwa ajili yetu sisi. Kwa mfano aba department nataka kufanya vikao, nakutana pale. Kaja mgeni labda media kibiashara nataka tuzungumze naye, au mtu wa masoko amekuja, wanakutana pale. Huku ni vikao vile vya bodi sasa. Ndio nakana huku.
Mechi nzito ya mtani pia.
Hapa. Mipango yote sasa mechi kubwa itakuwa inaanzia hapa. Yaani ile mambo sio timu inajificha, tushavuka huko. Tuna mpango mkubwa, tunakuja hapa kukutana, tunajadili, mtu anakwenda. Na tunaanza kuitumia kesho hii na Mashujaa hapa.
Kwa watu wakiingia hapa simu wanazima.
Hapa sasa simu utawashaje hapa? Hapa huwezi kuanza simu sasa.
Sawa. Ulikuwa unazungumzia
Hii ni zone ya directors. Wanakaa huku ma directors. Kama hapa unavyoona, hawa ni watu wetu wa utawala. Dada unamuona hapa na type type huyu, ni miongoni mwa dada wenye akili sana huyu. Yule kule anaitwa Vanessa
kwenye rasta.
mwenye rasta yule. Ni ex wangu.
Sawa.
Leo amekuja kutembelea ofisi anione pia maendeleo ya ex wake yamefika wapi. Yule pale. Hello ex. Yule pale. Yule dada yetu anaitwa Amina. She's one of the best ambao tuko nao hapa, na akili na ni mtendaji wa viwango vya juu sana. Amina huyo hapa. Hii ndio ofisi yake. Ina idara ya fedha na wasaidizi wake wapo karibu kwa ajili ya kuwasiliana. Una shoot self eh? Shoot hilo. Leo kaiba password yake.
Ulikuwa unazungumzia
Hii ni zone Ya directors wanakaa huku, ma directors kama hapa unavyoona, hawa ni watu wetu wa utawala. Dada unamuona hapa na type type huyu, ni miongoni mwa dada wenye akili sana huyu. Yule kule anaitwa Vanessa
Mwenye rasta.
mwenye rasta yule. Ehe, ni ex wangu. Leo amekuja kutembelea ofisi anione pia maendeleo ya ex wake yamefika wapi. Yule pale. Hello ex. Yule pale. Yule dada yetu anaitwa Amina. She's one of the best ambao tuko nao hapa na akili na ni mtendaji wa viwango vya juu sana. Amina huyo hapa. Hii ndio ofisi yake.
Toka klabu hii ilipoanza. Mtaona makombe yote ambayo hamjawahi kuyaona. Kombe ambalo Young Africans imeshinda mwaka 1968, kombe la kwanza la Taifa Cup, leo mtaenda kulishuhudia likiwa hapa. Na makombe yote ambayo tumeyachukua yametengenezewa mazingira maalum kabisa ya kuonyesha makombe hayo yalikuwa yanaonekana vipi. Na kazi kubwa imefanyika kupitia kwa taarifa ambazo tumekuwa tukizikusanya kwa ajili ya kuweka rekodi ya kizazi kilichopo na kinachofuata. Lakini mtaweza kutembelea pia ofisi za watendaji wa club ambazo ziko hapo, ambazo naweza kusema ni state of the art, quality yake nzuri, inayowapa fursa watendaji wetu kufanya kazi zao kwa umakini mkubwa, lakini pia ku accommodate wageni wanaotoka nje na kuhudumiwa kwenye kiwango bora. Sababu ya kufanya renovation hii au kujenga ofisi hizi hapa ni zifuatazo. La kwanza ambalo lilikuwa ni muhimu ni kuenzi kazi kubwa ambayo imefanywa na viongozi waliotangulia mbele ya haki kulijenga jengo hili. Tungekuwa watu wa ajabu, tungepoteza kile ambacho ni ladha au yale matarajio au dreams za wazee wetu kuhakikisha klabu inakuwa na ofisi zake. Nichukue fursa hii kumpongeza na kumshukuru Ghalib Said Mohamed ambaye ameweza kutupa accommodation au kuaccommodate ofisi za klabu ya Young Africans katika jengo lake la Salamanda kwa miaka takriban mitatu minne. Tunamshukuru sana, na leo tumeweza kufikia kuwa na ofisi zetu wenyewe. Ni mafanikio makubwa ambayo tunayataka. Ndugu wanahabari na wapenzi wa klabu ya Young Africans, klabu ya Young Africans itaendelea kufanya mambo mazuri kuhakikisha inajitegemea, self sustainability. Huu ni mfano maalum kabisa unaoonyesha tunataka tujinasue kutoka kwenye utegemezi. Mr. Ghalib amefanya kazi yake miaka mitatu ya kutu accommodate kwenye ofisi zake. Leo tumejinasua na hatujabweteka kuendelea kubaki pale. Tumejinasua na kuja kwenye ofisi zetu, na hili ni jambo jema. Tunamshukuru sana, lakini ni picha inayoonyesha viongozi wanataka kuifanya klabu hii iweze kusimama kwa miguu yake. Lakini eneo la pili ambalo ni muhimu kwetu la kuwa na sababu ya kufanya renovation hii ni kuhakikisha watendaji wetu wanakuwa chini ya roof moja au chini ya mwamvuli mmoja. Tunataka watendaji wawe sehemu moja ili kuhakikisha ufanisi unaongezeka. Lakini la pili, kuruhusu nafasi za wanachama na wapenzi wetu kuwafikia viongozi wao kwa ukaribu na kuwafikia watendaji wao kwa ukaribu. Niwape nafasi wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, milango iko wazi. Tunapokea kila mwanachama na mpenzi na mshabiki wa klabu ya Young Africans kwa mahitaji yake yote yanayohusiana na klabu yetu na kuhudumiwa kwenye ubora unaostahili. Kwa hiyo ofisi hizi ni za wanachama. Wanachama karibuni sana mhudumiwe hapa kwenye issue inayohusiana na wanachama, issue zinazohusiana na matawi, issue zinazohusiana na program zote zinazoendeshwa na club zitakuwa zinafanyika hapa 100%. Milango iko wazi, msione hii ofisi kuwa ni ofisi ya executive. Hii ni ofisi kwa ajili ya kuwahudumia wanachama wetu, na sisi tutakuwa hapa wakati wote kuhakikisha huduma hizo zinatolewa. Mwisho, niwashukuru sana wanahabari kwa kuwa hapa na kulifanya jambo hili kuwa ni sehemu ya taarifa inayokwenda kwenye public, na niwapongeze watu wote walioshiriki kuandaa hafla hii na kuliandaa jengo hili. Leo tumesimama kwenye podium, naweza kusema ni podium imetengenezwa na Mtanzania mwenzetu, podium ya viwango vya kisasa sana. Kiukweli sijawahi kuona podium yenye ubora kiasi hiki. Nimpongeze sana Edo Sama, Edward Saguda ambaye amefanya kazi hii nzuri mnayoiona, meza nzuri ambayo inaashiri muonekano wa klabu ya Young Africans. Tunaona logo hapa imetengenezwa vizuri kwa mbao ambazo zinatengenezwa hapa Tanzania, lakini pia kuna logo ambayo imetengenezwa na binti kutoka Tanzania, mnaweza kuiona pale, imetengenezwa na kamba. Hii ni ubunifu ambao unatokana na Watanzania wenzetu na tumewapa nafasi ya kufanya ubunifu huu. Niwapongeze watu wote wameshiriki kuifanya ofisi hii kuonekana vizuri, na nichukue fursa hii sasa.
Kuajiriwa Yanga unakula huko huko.
Yaani ukija asubuhi hapa wewe unafanya kazi unakula hapa hapa. Ili jiko letu tuko nalo. Na viongozi na nini wanakuja hapa wana vikao vyao na nini na nini, wanataka kwa utawala wanakuja kufanyia hapa. Kwa hiyo ni ofisi ya Master Gamondi. Timu gani nyingine?